Mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Digital Plus TV? Ni siku nyingine tena tumekutana hapa hapa ndani ya Digital Plus TV na leo nimekuletea makala inayohusu ugonjwa wa kisukari. Mimi ni Salma Sefu, lakini kama ndio unajiunga nasi kwa siku ya leo, basi fanya kusubscribe kisha gusa alama ya kengele ili kila habari ama taarifa tunayoiweka ndani ya Digital Plus TV ikufikie hapo ulipo. Asante, ungana nami mwanzo hadi tamati ya makala haya. Wakati ugonjwa wa ukimwi ukiwa ni moja ya ugonjwa ama magonjwa yanayoogopwa na watu wengi duniani, imebainika kuwa ugonjwa wa kisukari ndio unaowaua watu wengi zaidi duniani ikiwemo Tanzania. Ongezeko la ugonjwa huo ni mara 150 kila mwaka. Ukweli huo unathibitishwa na ripoti ya shirika la kimataifa la kisukari duniani IDF iliyotolewa Septemba mwaka jana, pamoja na ripoti shirika la Umoja wa Mataifa linalopambana na ukimwi UNAIDS ambazo zimedhihirisha namna ugonjwa wa kisukari ulivyotishia hususan katika nchi zenye kipato cha chini na kipato cha kati cha chini. Kwa mujibu wa ripoti hiyo ya shirika la kisukari duniani IDF, ugonjwa wa kisukari ulisababisha vifo vya watu milioni 4 mwaka 2017. Hata hivyo, kwa wastani kila mwaka watu milioni 1.7 duniani hufariki dunia kutokana na ugonjwa huo. Wakati hali ikiwa hivyo, ripoti ya shirika hilo la UNAIDS inaonyesha kuwa watu 690,000 pekee hupoteza maisha duniani kutokana na ukimwi ambao unasababishwa na virusi vya ukimwi, yani VVU. Aidha, ongezeko la tatizo la kisukari linaendelea kukua kila mwaka ambapo mwaka 2015 iliweza kukadiriwa kuwa na wagonjwa milioni 415. Mwaka 2017 waliweza kukadiria kwamba ni wagonjwa milioni 425 na mwaka 2019 ni wagonjwa milioni 463. Wakati hali ya kisukari ikiwa hivyo, upande wa VVU inaonyesha kuwa maambukizi yake yanazidi kupungua kutokana na jitihada mbalimbali zinazofanyika. Kwa ripoti hiyo ya UNAIDS inaonyesha ni watu milioni 38 pekee wenye virusi hivi duniani. Na hali ilivyo kwa Tanzania, kwa upande wa Tanzania ugonjwa huo wa kisukari ambao unatajwa kuathiri asilimia 50.1 ya watu duniani bila wao kujitambua kama wana tatizo hilo. Daktari bingwa wa magonjwa ya homono katika hospitali ya taifa ya Muhimbili MNH, Dr. Wolfaganga Bernard alisema Watanzania milioni 1.5 wanakadiriwa kuwa na kisukari. Sasa utaona ongezeko la watu duniani ni mara mbili, lakini ongezeko la ugonjwa wa kisukari ni zaidi ya mara 150. Huu ugonjwa wa kisukari unaongezeka kwa kasi sana, na kasi hii ikiendelea kuwa katika makadirio yajayo ni kwamba mwaka 2030, yaani miaka 10 ijayo, idadi ya watu wenye kisukari duniani itakuwa ni milioni 600, na miaka 25 ijayo, mwaka 2045, idadi ya wagonjwa itakuwa ni watu milioni 700 tu. Aidha, alisema asilimia kubwa ya magonjwa ama wagonjwa hao ni wale wanaoishi mijini kwa sababu hupunguza kushughulisha mwili wao kwa mazoezi na hata kutembea umbali mrefu. Kwa Afrika kuna wagonjwa milioni 19 Tanzania. Tanzania imekuwa na wagonjwa milioni 1.5, lakini sasa hawa ni wale wanaojulikana kwa sababu wagonjwa wa kisukari hawaonyeshi dalili zozote, ilibainishwa na Dr. Bernard. Hata hivyo, mkurugenzi wa kituo cha kisukari St. Laurent ambaye pia ni mtakatifu mkuu mwandamizi kutoka taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu, Dr. Mary Maige alisema mwaka 2012 walifanya utafiti nchi nzima na kubaini tatizo la kisukari linazidi kukua kwa kasi. Katika utafiti huo tulibaini kati ya watu 10 mtu mmoja ana kisukari na kati ya watu watano mtu mmoja ana tatizo la kuchakata sukari mwilini. Hivyo tukabaini ya kuwa asilimia 20 ya Watanzania wana matatizo ya kuchakata kisukari. Wakati hali ya kisukari ikiwa hivyo hapa nchini, kwa upande wa maambukizi ya VVU, jitihada zimezidi kuonyesha matunda, kwani kwa ujumla maambukizi ya ukimwi yameshuka. Kwa mujibu wa takwimu za Tume ya Kudhibiti Ukimwi, maambukizi ya VVU mwaka 2003 mwaka 2004 yalikuwa asilimia 7, wakati mwaka 2016 2017 yalikuwa asilimia 4.7 tu. Aidha, hivi karibuni mkurugenzi wa TAC AIDS Dr. Leonard Maboko alibainisha kuwa takwimu za mwaka 2016 zinaonyesha kuwa watu milioni 1.4 ndio wenye virusi vya ukimwi nchini.
Wataalamu wa afya wanasemaje? Yaani wataalamu wa afya wanasema Dkt. Wolfaganga Bernard aliweza kuishauri kuwa njia ya kuzuia ugonjwa wa kisukari ni kuzingatia mtindo bora wa maisha ikiwemo ulaji wa vyakula vinavyofaa na kufanya mazoezi. Njia ya kuzuia ni rahisi, kufanya mabadiliko ya mtindo wa maisha kama kupunguza uzito, kufanya mazoezi, kuepuka kula vyakula vyenye kisukari kwa wingi, lakini pia kuepuka kunywa pombe, uvutaji wa sigara. Aliweza kusema hivyo Dr. Bernard. Aidha, Dr. Mary Maige aliongeza kuwa utumiaji wa sukari kwa wingi kama kuongeza sukari kwenye chai, kunywa juisi yenye sukari na vinywaji vingine vinachosha kongosho. Tunashauriwa hasa katika wakati huu wa mabadiliko maisha, ni muhimu kufanya mazoezi walau dakika 30 kwa siku. Dr. Maige aliweza kusema hivyo. Tiba asili kiboko ni hii hapa. Hata hivyo, licha ya ugonjwa huu wa kisukari kuendelea kuwa tishio, mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa dawa za asili katika kitivo cha dawa asili cha Chuo Kikuu Kishiriki cha Afya Muhimbili, Joseph Otieno, alisema tayari wamepata dawa mbili ambazo ni kiboko katika kudhibiti kisukari. Unajua kuna dawa ambazo inatokana na lishe. Unajua kuna dawa ambazo zinatokana na lishe au mimea ambayo inaonekana kuwa na uwezo wa kupunguza kiasi cha sukari na kuregulate seli za kwenye bandamo. Tayari tumezitengeneza na iko katika hatua za utafiti, lakini tumeanza kuwapatia watu kama clinical observation. Kwa hiyo tumetengeneza katika mfumo wa vidonge. Hii inaitwa Amopa, imetokana na vyakula kabisa, imeonyesha matokeo mazuri. Lakini pia kuna ile juisi inayoitwa Morizela ambayo nayo ni lishe. Aidha, mmoja wa wagonjwa aliyeweza kuzungumza na Digital Plus TV alithibitisha kuwa dawa hiyo aina ya Amopa na sasa hali yake imeanza kutengamaa. Mgonjwa huyo ambaye hakutaka kutajwa jina lake kuwa awali aligundulika kuwa na kisukari ambayo ilipanda hadi kufikia 21, lakini alipoanza kutumia dawa hiyo ya Amopa ndani ya mwezi mmoja tayari imeshuka hadi kufikia kiwango cha 7. Nilipewa dawa za kizungu, lakini kama unavyojua zile zina sumu nyingi, ndiyo maana nikapendelea hizi za asili, na kweli matokeo yake ninaanza kuyaona, alisema. Wakati Muhimbili hali hii ikiwa hivyo, kwa upande wake Dr. Claudius Haule Ligendanyika ambaye pia hutumia tiba mimea kutibu magonjwa mbalimbali aliongeza kuwa kuna tiba ya kisukari aina ya pili na aina ya kwanza. Kuna tiba aina nyingi na kuna tiba aina mbili za ugonjwa wa kisukari. Kwa aina ya pili ambayo tiba yake ya aina ya kwanza haiponyeshi bali hushusha tu kiwango cha kisukari mwilini kwa njia ya kunywa dozi za kifamasia kama vile metformin, Mega 1 na Mega 2. Lakini dawa hizi ukinywa pamoja na unga wa chai za mimea ya dawa ya mdalasini, lakini mlonge, mstafeli na mchaichai zitashusha kiwango cha sukari mwilini kwa kuzimeng'enya kikemikali na kuzigeuza kutoka kuwa sukari na kwenda kuwa kemikali za aina nyingine ambazo hazizuru mwili, kisha kupelekwa kwenye mkojo. Ugonjwa wa kisukari ni nini? Ugonjwa wa kisukari ni mlolongo wa matatizo mwilini na ni matatizo ya muda mrefu na mfupi kutokana na upungufu au kutoweza kutumika vizuri kwa kichocheo kinachoitwa insulin. Insulini huweza kutengenezwa na chembechembe zilizopo ndani ya kiungo cha kongosho. Miili yetu inahitaji insulin ili kuweza kutumia sukari tuliyonayo mwilini. Sukari inatokana na chakula tunachokula kila siku na hutumika kwa kuupa mwili nguvu. Kwa kawaida sukari ikizidi, ile ya ziada inahifadhiwa katika ini kama mafuta. Mafuta hayo hubadilishwa kuwa sukari na kutumika wakati tukiwa na njaa kwa muda mrefu. Endapo kuna matatizo ya kutengeneza au kutumika kwa insulin, sukari mwilini huongezeka haraka, na inamaanisha ugonjwa wa kisukari upo na dalili kuanza kuonekana kama zifuatazo: kunywa maji mengi kuliko kawaida na kusikia kiu kila wakati, kwenda haja ndogo mara kwa mara, watoto kukojoa kitandani, kuwa dhaifu, kukosa nguvu na kujisikia mchovu kila wakati, kupungua uzito au kukonda licha ya kula chakula kizuri, kupungua uzito na kukonda licha ya kula chakula kizuri, kusikia njaa kila wakati na kula sana, wanawake kuwa shukeni, kutoona vizuri, kupungua nguvu za kiume au hamu ya kujamiana kwa wanawake.
Ganzi, kuchomwachomwa au kutohisi unapoguswa sehemu za miguu, viganja na vidole, miguu kuoza na hata kupata ganzi, kukauka na ngozi na vidonda au majeraha sehemu yoyote ya mwili, kutopona haraka majipu mwilini, lakini kukojoa mkojo ambao mara baada ya dakika chache hujaliwa na sisimizi. Mara uonapo dalili hizi, wahi mapema hospitalini kupima ugonjwa wa kisukari, kwani ni miongoni mwa magonjwa yanayochukua muda mrefu kutibika endapo magonjwa hayo yatadumu kwa muda mrefu bila kutibiwa. Kuna namna tofauti ya kujizuia kupata ugonjwa wa kisukari ikiwemo kufanya mazoezi, kula vyakula vyenye afya kama matunda, mboga mboga za majani na kula vyakula vyenye virutubisho vyote mwilini. Na mwisho, kujitahidi kupima kiwango chako cha sukari mwilini ili kujua kama kuna uwezekano wa kupata ugonjwa huo ili hatua zaidi zichukuliwe. Na hivyo ndivyo ninavyotamatisha. Langu jina ni Salma Sefu ndani ya Digital Plus TV. Kwa siku ya leo, kama nilivyokuletea makala, ndivyo itakavyokuwa kwa siku nyingine tena na tena. Nitakuandalia vipindi bomba na murua. Kama ndo kwanza unajiunga nasi kwa siku ya leo, basi fanye kusubscribe kisha gusa alama ya kengele ili kupata kila habari ama taarifa tunayoiweka ndani ya Digital Plus TV. Kwa heri.